Nataka mtaalamu unione kwanza alafu niambie, ndugu yangu, hebu kwanza uje kwenye karibuni sana. Bi Sofia, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya mental health, masuala ya afya ya akili, Muhimbili pale.
Yep. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nianze na wewe, labda pengine mwaka tumeuanza huu, mwaka jana ulikuwaje 2022 kwenye swala hili au kwenye eneo hili? Karibu sana.
Asante sana. Labda niongeze kidogo kujitambulisha ili mtu asije akafikiri ni Muhimbili ipi sasa.
Sawa. Aha.
Mimi ni mtaalamu wa afya ya akili, muuguzi, mbobezi wa afya na magonjwa ya akili, lakini kikazi mimi ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Ndio.
Kwa hiyo natoka Chuo Kikuu cha Muhimbili.
Sawa sawa. Karibu mtaalamu.
Asante sana. Umezungumzia kuhusiana na mwaka wa jana kwamba afya ya akili ilizungumzwa sana kulingana labda na matukio, na mimi ningependa labda niseme tu kwanza afya ya akili ni kitu gani, ili mtazamaji au msikilizaji anaposikiliza asianze kushangaa na kujiuliza kwamba kwani wanazungumzia nini hasa hawa? Wanataka kuwazungumzia wale ambao wanapita kule nje barabarani, ambao wameweka nguo kichwani labda, au wamelala tu kwenye mitaro, au wanataka kuzungumzia vitu gani?
Mabarabarani kule nguo wameweka kichwani.
Chaguo nafuu, wajanja tujuane.
Una sababu kwenda mbali kutaka kutoa pesa, papo hapo kitaani tunapata, wapo nchi nzima kukuhudumia, nafuu na rahisi kwa wateja kuwafikia. Mkopo papo hapo unaopata fasta, tuko hapo tunaokoa pesa. Unasubiri nini kuwa na Airtel Money? Mijini na vijijini, yani kote tuko pale.
Kuwa mjanja, tumia Airtel Money. Chaguo sahihi, chaguo nafuu, wajanja tujuane.
Kuwa mjanja, hamia Airtel, tumia Airtel Money.
Sawa, tumerudi. Mtaalamu, ulikuwa unaendelea hapo, afya ama maana ya afya ya akili.
Maana ya afya ya akili ndio.
Karibu.
Shirika la Afya Duniani limetoa tafsiri ya afya ya akili katika maeneo matatu. Imegawanyika imeidadavua afya ya akili katika maeneo matatu, kwamba afya ya akili ni uwezo ambao mtu anakuwa nao wa kutambua uwezo binafsi alionao yeye wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Hiyo ni pati ya kwanza. Pati ya pili, uwezo wa huyu mtu kufanya kazi na kuzalisha.
Ndio.
Hiyo ni sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu ni uwezo wa huyu mtu kuwa na mchango kwenye jamii au kuhusiana vyema na jamii. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hayo mambo matatu katika upana wake, tunasema afya yake ya akili iko vizuri. Sasa kwa mfano tukirudi kwenye perspective ya kwanza ya kuzungumzia uwezo wa mtu kukabiliana na changamoto anazokutana nazo za maisha ya kila siku, maana yake ni zile changamoto ambazo wewe unazifahamu, changamoto za kila siku. Kwa mfano sasa hivi kila mtu anazungumzia changamoto za Januari labda. Sasa uwezo wa kukabiliana na changamoto ya kifedha, kwamba natakiwa nilipe ada ya shule, natakiwa nilipe kodi ya nyumba, natakiwa ninunue mahitaji mengine, natakiwa nipeleke sijui nikalipe madeni ya watu, mwaka ndo umeanza na vitu kama hivyo.
Fedha. Kodi. Ulipe madeni ya watu.
Sasa hizo changamoto kuna mtu anazichukulia kama changamoto na anaona anaweza kukabiliana nazo kwa sababu sio surprise, kwa sababu Januari haijaja by surprise kwamba pap Januari hapa sielewi cha kufanya. Sasa uwezo wa mtu kukabiliana na hizi changamoto kiasi ambacho akawa amejipanga, labda kwa mfano tuzungumzie hii ya Januari. Mtu akawa amejipanga kwamba mwakani mwezi wa kwanza watoto wangu watatakiwa kurudi shule, kwa hiyo nahitaji kusave pesa kwa ajili ya kulipa ada. Utakuta kuna mtu alilipa ada mwezi Novemba au alilipa mwezi Disemba mwanzoni, au kuna mtu alilipa hata Septemba, kwa sababu anafahamu kuna Januari itakuja. Kwa hiyo huo ni uwezo wake mtu binafsi. Lakini kuna mtu sasa hivi ndo kila unachomgusa anasema Januari, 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 Januari. Na changamoto nyingine ambazo unazifahamu, kuna changamoto kama za kuondokewa na mtu ambaye unampenda, labda akifariki, uwezo wa wewe kukabiliana na ile changamoto kwamba huyu ameondoka, lakini maisha lazima yaendelee. Ukiachana na mtu kufariki au kufanyaje, lakini kuna mtu anapoteza kazi, baada hapo anashindwa kuendelea na maisha. Yani anakuwa kabisa mgonjwa, hawezi kuendelea tena, yani anaona kama ile kazi alivyoipoteza ndio kila kitu. Kuna mtu mwingine anafeli masomo tu, changamoto ya kufeli masomo ambayo wewe unaifahamu, huenda umewahi kufeli, hata mimi nimewahi kufeli mahali. Lakini kuna mtu anafeli masomo anaamua hata kujiua kwa sababu amefeli, yani haoni tena njia, na maana uwezo wake wa kukabiliana na ile changamoto ya kufeli Haupo kiasi ambacho anaamua kufanya kile anachokifanya. Lakini kuna mtu mwingine akiachwa na basi tu, akiachwa na ndege, anashindwa kufanya maamuzi yoyote. Mwingine sasa akiachwa na lile jambo la kuachwa ambalo wewe pia unalifikiria huko ndani ya moyo wako.
Hilo. Ai, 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 ai.
Akiachwa hapo anaona na mpenzi, kitaalam sasa hapo tuje kwamba huyu mpenzi nilikuwa nimechukua moyo wangu wote nimempatia, leo ameniacha, ina maana kaondoka nao moyo.
Na mpenzi do mtaalam. Mm.
Sasa kama mtu kaondoka na moyo wako, wewe umebaki hivi hivi, definitely lazima ufe.
Umebaki na frame tupu.
Umebaki na frame tu, lazima ufe, kila kitu wamekomba. Sasa hiyo ni namna jinsi ambavyo mtu anaweza kukabiliana na changamoto, uwezo ambao tunaangalia mtu akukabiliana na changamoto, kwa sababu mwingine akiachwa anasema tu by the way, samani mtangazaji unaitwa nani jina?
Mm. Mustapha.
Anasema Mustapha naye kwanza lile pua lake hata nilikuwa silipendi.
Ah, afadhali aende.
Bora hata kaniacha sasa hivi nitakutana na wengine wenye pua nzuri.
Tena tena na kuongezea kabisa, bora afya kabisa.
Bora afe, kama vipi apite hivi mimi napita hivi. Yaani kwa kuna mwingine hiyo ndo njia yake ya kukopi na changamoto na hapati shida, anakuwa ameshatatua changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto za maisha ya kila siku unakabiliana nazo vipi?
Ndio.
Kipengele cha pili kinazungumzia uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha.
Mm.
Sasa kama unaweza ukaamka asubuhi, ukaoga, ukapendeza vizuri, ukaenda ofisini, ukafanya kazi, ukaiona kabisa leo kazi nilofanya hapa, nimeendesha kipindi, kimekuwa hivi na hivi, kimeruka hewani ama hakijaruka hewani, it doesn't matter, lakini mimi nimefanya kazi.
Ndio. Mm. Mm.
Huo ni uwezo wa kuzalisha. Huo ni uwezo wa kufanya kazi.
Ndio.
Kwa yule ambaye hana kazi, labda ni dada wa nyumbani, anasema sasa sisi wengine ambao hatujasoma na nini, kuna kazi ambazo ziko within, ndani ya uwezo wako.
Mm.
Kwa mfano kama ni dada wa kazi za nyumbani, tunategemea ukimwachia maelekezo kwamba afagie, adeki, apike, aogeshe watoto wawe wasafi na nini, ukirudi amefanya hivyo hizo kazi, maanake uwezo wake wa kufanya kazi uko vizuri.
Mm.
Tuna grade katika kulingana na uwezo wa elimu ya mtu.
Mm.
Lakini kama wewe ni mwalimu na unafundisha shule na ukifika ofisini siku unaamua kulala tu kwenye deski ofisini unalala, ikifika saa 9 unaondoka, tunaanza kusema kuna changamoto hapa, mbona uwezo wake wa kufanya kazi huu mwenzetu hauko sawa?
Mm.
Mbona huyu mtangazaji siku hizi kila akija anajifungia tu kwenye chumba fulani, hataki hata kutoka live, hataki hata kuja kufanya session, hataki hata kutusalimia wenzie, mbona yuko hivi? Kwa hiyo unaanza kuona uwezo wake wa kufanya kazi umekuwa labda umekuwa duni, kwa hiyo unaanza kudoubt kwenye hicho kipengele. Lakini kipengele cha tatu kinasema kuwa na mchango kwenye jamii na kuwa na uhusiano mzuri na jamii.
Mm.
Pale pale tunarudi. Kwa mfano hapa kazini ukifika asubuhi, Mustapha kila mtu amezoea, jamani Mustapha akishafika akafika hamjamuona, mambo.
Mm.
Yaani Mustapha huyu kila mtu anamfahamu hapa ofisini.
Mm.
Lakini ghafla Mustapha amefika, hamna hata mtu anayejua kama Mustapha yuko site au hayupo.
Mm.
Mustapha sasa hivi hausalimii watu, Mustapha sasa hivi haongei na watu, Mustapha sasa hivi jamani kuna rambi rambi, kuna mwenzetu hapa alifiwa 2000 mbili, mimi sina. Mustapha jamani 2000 tu jamani Mustapha. Haya kule
Kuna watu kama nawaona.
mtaani kule Mustapha ukitoka na gari yako unamwagia tu watu matope fyu, hauna uhusiano wote na jamii mzuri, umepita.
Mm. Umepita.
Kuna msiba kwa jirani, barabara yenye msiba ni hii huko, wewe unaamua kupita barabara ya nyuma ili tu usionekane.
Mm.
Hauna mchango wote kwenye jamii wala hauna uhusiano mzuri na jamii. Kwa hiyo afya ya akili ni ustawi wa akili.
Mm.
Yaani ni ustawi ambao umegawanyika katika hayo maeneo matatu, na tunaupima kwa jinsi mtu anavyofikiri, jinsi mtu anavyohisi na jinsi mtu anavyotenda na tabia. Kwa sababu unavyofikiri na kuhisi, sisi inawezekana tusijue unafikiria nini, lakini mwisho wa siku tabia yako ya nje ndio tutasema haya ni matokeo ya hisia zake na fikra zake.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku matendo yako ya nje ndio tabia zenyewe sasa. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana za kuassess ama za kutathmini kwamba afya ya akili ya huyu mtu iko vizuri au haiko vizuri.
Mm.
Na huwa hatukimbilia haraka haraka kusema huyu atakuwa na ugonjwa wa akili, hapana. Kwa mfano nilipofika hapa ukaniuliza au nisije nikawa na changamoto ya afya ya akili na nini na nini, ni hauwezi kumwangalia mtu mara moja, hata kama amefanya kituko, hata kama amefanya jambo la ajabu sana, moja kwa moja ukakimbilia ukasema huyu ana changamoto ya afya ya akili, hapana.
Mm. Mm.
Kuna vigezo, kuna criteria, kuna vitu vya kuangalia vya kutosha, vingine mpaka vipite miezi kadhaa. Kwa mfano kuna ugonjwa, ili uweze kusema huyu ni mgonjwa wa akili ni lazima awe amepresent na hizo dalili kwa zaidi ya miezi 6 hadi mwaka.
Mm.
Ndio unaweza ukasema kwa hizi tabia zilivyoenda karibu mwaka mzima, huu ni ugonjwa fulani. Lakini kuna mwingine anafanya kitu mara moja tu sasa hivi hapa, hizo ni changamoto tu za kawaida, ni stress tu kidogo, amevurugwa, ametukana watu hapa, msiseme ni mgonjwa wa akili, wala usiseme huyu ana changamoto ya afya ya akili, hapana.
Mm.
Amepata tu changamoto akashindwa kuhimili misukosuko, akareact alivyo react.
Samahani mtaalam, kwenye majumba humo unakuta kuna vitu vya namna hii.
Ndio, ndio.
Yaani kwa mfano unakaa na watoto lakini ukagundua ukuaji na namna ya michezo huyu mtoto unapata picha tofauti sana.
Ndio.
Niliwahi kuona hiyo moja mpaka ilifikia wakati, kwa sababu wale watoto walienda kwa bibi, ilifika wakati bibi akatoa ushauri, huyu kwa mwenendo wake, huyu mtoto huyu, mjukuu huyu, anahitaji apate maombi.
Ndio. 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 Ndio.
Sijui aligundua nini kwa macho, lakini aliona kama hana mwenendo mzuri kwenye ukuaji.
Ndio.
Sasa kwenye upimaji wa kinadharia umesema si rahisi sana kumgundua mtu kwa kumuona tu hivi mpaka at least miezi 6, kuna baadhi ya miezi 6 mwaka.
Baadhi.
Anajigundua mwenyewe bila shaka mhusika.
Huyo mwenye changamoto ya afya ya akili.
But yes.
Sasa inategemea. Labda kwa mfano ulipozungumza kuhusu watoto imenifanya nitake kuzungumzia pia kidogo kuhusiana na afya ya akili kwa watoto. Ziko changamoto za afya ya akili na yapo magonjwa ya akili ya watoto. Na anapokuwa nyumbani inawezekana kuna tabia za mtoto unaziona, halafu unakazana kumchapa. Kikubwa ambacho unaweza wewe ni kumtandika yule mtoto. Fimbo nyingi kweli. Asikie, atulii, asikie, atulii.
Unafungia ndani.
Unamfungia ndani. Kumbe mtoto anapitia changamoto ya afya ya akili ambayo matibabu yake yako hospitali. Lakini kwa sababu jamii haifahamu, uelewa haupo, labda na vituo vyetu vya afya ni vichache ambavyo vina wataalamu, mwisho wa siku mtu hajui cha kufanya. Kwa hiyo inapokuja issue ya kutambua kama ana changamoto ya afya ya akili, kwa mfano kwa watoto sasa, labda nitoe tu hints za haraka haraka. Ukiona una mtoto ambaye hazungumzi, anafanya action tu, ameshafika umri wa kuzungumza, ana miaka labda 2 au 3, mtoto huyu hazungumzi, anafanya action tu na anafanya vurugu, labda anaekaeka, hatulii, hasikii, lazima ujiulize.
Ndio.
Usibaki na mtoto ambaye unaona ukuaji wake hauendi kama watoto wengine.
Ndio.
Na sio lazima tu swala la kuzungumza, kuna hata tabia. Kuna mtoto mtu unaweza ukawa na watoto wawili au watatu, na kuna wengine ambao hawana watoto kabisa, lakini anafahamu pattern ya ukuaji wa mtoto wa kawaida.
Ndio.
Yaani kwamba bwana, mtoto mwenye mwaka 1.5 lazima awe hivi.
Anakuwa na tabia hii, anakuwa na hivi, ndio.
Yaani mtoto wa miaka 2 huwa kanakuwa kanaongea ongea, mama, baba, tati, sijui, yani una expect anashika vitu.
Anashika vitu, anaruka, anafanyaje hivyo.
Sasa kila kitu unapoona either kimekuwa hakiendi kama kilivyotakiwa kwenda, either kimekuwa diminished, labda kipo kwa uchache au kimezidi, lazima ujiulize, utafute msaada wa wataalamu. Hicho ndio ambacho mimi napenda kuambia watazamaji kwamba unapoona kuna abnormality yote, kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwa mtoto wako, usikimbilie kumtandika, usikimbilie kuwaza mambo ya kurogwa, usikimbilie kuwaza mambo kwamba labda au labda atakuwa, na usiwaze haraka kwamba atakuwa ni mgonjwa wa akili. Tafuta tu msaada, nenda kwenye kituo cha afya cha karibu na wewe, cha kawaida kabisa, waambie jamani, mtoto wangu huyu hapa ana miaka 3, lakini alikuwa anaongea ameacha au hajawahi kuongea tangu azaliwe, lakini vituko vyake anavyofanya nyumbani ni 1, 2, 3. Labda hataki kucheza na wenzie, au akicheza na wenzie ni kuwapiga. Kuna mtoto akicheza na wenzie ni kuwapiga. Kuna aina ya magonjwa, kuna ugonjwa mwingine wa watoto, mtoto kila akimuona mnyama lazima amdhuru. Yaani akimuona labda paka hivi anapambana naye mpaka ikibidi hata amuue. Akimuona hata mbwa, yani hawezi kucheza na wanyama au hawezi akawachukulia wanyama, au watoto wengine tumezoea wanaogopa wanyama. Lakini yeye huyu anakuwa mkatili kwa wanyama. Ni baadhi ya magonjwa ya akili kwa watoto. Yana majina yake kabisa yapo huko. Na kuna watoto ambao ni wanapata changamoto za kutokuwa na social interaction na jamii mpaka kwenye ukuaji wao miaka 7 8. Unakuta mtoto mdogo tu wa miaka 7 8 ukimwambia ujambo anakutukana.
Oh.
Yaani umemsalimia lakini anakutukana. Unasema watoto wa siku hizi bwana. Sasa inawezekana kweli ni tabia tu, lakini inawezekana kwamba hiki kuna kitu kingine zaidi ya tabia.
Malezi yale.
Inawezekana kuna kakitu hapa ambako hakaendi sawa kwenye akili ya huyu mtoto, kwa sababu mtoto mwenye akili ya kawaida ukimsalimia hujambo atakujibu si jambo, afu hata kama ni kukungonga ataenda anakungonga baadaye. Yani hivyo ndo ambavyo hata wewe Mustapha utotoni kwako ulivyokuwa.
Mbele ya safari.
Kama li mtu limekukera, hujambo si jambo, shikamoo, afu ukifika mbele unamngonga mbele kwa kibabu nacho. Lakini kuna huyu ambaye anamtukana mtu mzima bila hata kujali, hata kama ni mama yake au baba yake, akiwa na miaka 7, 8, 9, lazima ujiulize kwamba hii sio kawaida. Na kama sio kawaida ni kitu gani? Kwa pamoja na mambo mengine, sorry kidogo tulihamia kwenye watoto kwa sababu ulikuwa umeuliza.
Ya, niligusia.
Lakini tukirudi kwenye changamoto kama changamoto, kusema kweli ni nyingi, na mtu kujitambua mwenyewe. Sasa tukitaka kurudi pale, kuna dalili ambazo mtu anaweza akazifahamu yeye mwenyewe, na sisi tukikutana na wagonjwa ambao wanajitambua wao wenyewe mapema au hata kabla ya kufikia dalili ya kuwa mgonjwa, mtu kulingana na elimu ambayo ameipata kama hii ambayo tunaitoa, akajiassess akasema hivi ninavyoona mimi nahisi ni mgonjwa. Watu ambao wako kwenye level hiyo sisi tunawafurahia sana, kwa sababu hao ni nafuu hata kufuata matibabu na kupona. Lakini changamoto ya ugonjwa wa akili unapokuwa mkubwa huwa ni kubwa zaidi, kwa sababu Mustapha, wewe ukiwa unaumwa mkono, Kitu ambacho kinakwambia Mustapha, huu mkono wako usiuchezee chezee sana leo, umeharibika, una kidonda, ni akili ndo inakwambia. Ukiwa unaumwa tumbo, kitu ambacho kinakwambia Mustapha, leo tumbo linakuuma. Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye kipindi hakikisha umekunywa angalau kafrajili, usije ukakatiza kipindi katikati tumbo lako haliko sawa. Kitu ambacho kinakwambia Mustapha, leo vaa open shoes kwa sababu kidole chako cha mguu kimevimba, usije ukavaa viatu vya kuziba ukapata majanga, ni akili ndo inakwambia. Sasa kwa bahati mbaya sana akili yenyewe huwa haina mwenzie katika mwili wa kuiambia kwamba akili unaumwa.
Oh. Hebu rudi hapo. Akili haina mwenzie wa kuiambia, haina shoga yenyewe, haina shosti, haina jirani,
Haina mwenzie, haina shoga, haina shosti wa kuiambia kwamba bwana leo hauko sawa. Haina jirani, haina neighbor, haina love, haina love of her life au love of his life.
forever haina.
Akili haina. Akili inajitegemea na yenyewe ndo akili amekosa bahati.
Maskini akili amekosa bahati.
Sasa ndo maana ni muhimu kutunza afya zetu za akili kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu hata moyo unapoenda vibaya, unaposikia moyo unapiga kwa kasi, kinachong'amua kwamba moyo wako hauko sawa ni akili yako.
Akili
Na hata ukiwa ni mgonjwa wa maradhi mengine, labda kisukari, pressure, siku ukiwa haujisikii vizuri, akili ndio inasema leo jisikii vizuri, hebu chukua vidawa vyako unywe.
sijaamka vizuri.
Kuna kauli mbiu tuliwahi kutoa wakati fulani kwamba hakuna afya pasipo afya ya akili. Ile kauli mbiu ilikuwa ina maana kubwa sana, kwa sababu hata afya yako ya mwili nyingine huwezi kuiangalia afya yako ya akili ikiwa haiko sawa.
Bila akili.
Sasa akili yenyewe
Afya yako ya mwili huwezi kuiangalia kama akili yako haiko sawa.
haiko sawa.
Unajua kuna maneno unatupa mtaalamu mpaka najikuta yani kama na mimi naingia ingia hivi kidogo alafu natoka.
Ehe. Kabisa. Kama unaingia na kutoka unaingia, hauna uhakika.
Sina akili kwa sababu akili yangu haina rafiki, haina shoga, haina jirani.
Mpaka mwisho wa kipindi tutakuwa tumejua.
Mtaalamu, nikupumzishe dakika moja.
Asante sana.
Nitaishia hapo hapo kwamba kama afya, kama wewe huwezi kujua afya yako vizuri kama afya yako ya akili.
Yaani hakuna afya pasipo afya ya akili.
Hakuna afya pasipo afya ya akili.
Kwa kifupi ni hivyo.
Nataka nimkaribishe kaka Elton. Kaka Elton, mambo vipi?
Salama, nashukuru sana kaka Mustapha.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Na kwako pia kaka.
Karibu sana. Na wewe ni mwalimu. Tupe historia yako fupi tu ya taaluma yako, lakini mtaalamu amesema hapa vitu vingi.
Ndio.
Naam, karibu. Tuanzie hapo.
Asante. Tuanze na kwamba napenda kuitwa Modest.
Modest.
Ndio.
Karibu Modest.
Asante. Mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi, yani personal development. Ila kilichonileta hapa ni kuzungumza kama mwanzilishi wa shirika linaloelimisha jamii kuhusu magonjwa ya akili, Mental Disorders Awareness Organization, au kwa kifupi MDAO.
Aha.
Na nimekuja hapa kuliongelea hili kwa sababu ukiacha historia yangu ya ualimu ambayo inaeleweka kwamba mtu atapita kwenye mfumo rasmi kutoka elimu ya awali, msingi, sekondari mpaka chuo, mimi ni mgonjwa wa magonjwa ya akili.
We ni mhanga pia.
Ni mhanga. Nashukuru umenipatia neno zuri.
Do. Ase, najifunza kitu hapa.
Nashukuru sana.
Ni hali ya vipi ambayo ama unakabiliana nayo?
Nashukuru kwa swali hilo. Nachelea kulizungumza hili kwa sababu watu wanaweza kuwa na tafsiri mbalimbali, lakini nitalisemea katika mtazamo mzuri ili umma wa Watanzania uweze kujifunza.
Of course, of course. Okay. Kujifunza sawa sawa.
Kitaalam, shida yangu mimi ni Major Depressive Disorder au kwa kifupi MDD, lakini kwa tafsiri ya Kiswahili ni sonona.
Sonona.
Sasa sonona zipo za aina mbalimbali. Tunaweza tukawa na persistent depressive disorder au kama ya kwangu major depressive disorder na nyingine nyingi. Lakini ninachotaka kukisisitiza hapa ni nini? Ni kwamba magonjwa ya akili yapo makundi mengi. Kwanza, kadiri ya DSM-5 ambayo ni Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders, ambacho ni kitabu kinachotumika na American Psychologist Association kwa ajili ya kung'amua huyu ni mgonjwa wa akili au sio, na kama ni mgonjwa wa akili, je, ana ugonjwa gani wa akili? Sasa kadiri ya hiyo kuna makundi kadhaa ya magonjwa ya akili, lakini ninachotamani umma ufahamu ni kwamba magonjwa ya akili yapo katika jamii zetu na ni mengi. Wanakadiria magonjwa takriban 300. Sasa unaweza ukaliona hilo. Lakini takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO za mwaka 2019 zinaeleza kwamba mtu mmoja kati ya watu 8 ana shida ya magonjwa ya akili. Unaweza ukalitathmini hilo. Lakini watu zaidi ya milioni 970 duniani kote wana changamoto ya magonjwa ya akili. Kumbe tukubaliane kwanza hili kama Watanzania na wengine watu wanaotusikiza, kwa sababu tunaweza kusikika sehemu mbalimbali, kwamba magonjwa ya akili yapo. Na afya ni kitu kipana kidogo. Tuna afya ya mwili ambayo tumezoea magonjwa yetu haya malaria na
Mengine.
kisukari na mengineyo. Lakini tuna magonjwa ambayo wenzetu viongozi wa kiroho watatueleza, magonjwa ya afya ya kiroho. Kwa maana kwamba tunaitazama afya kama afya ya kiroho, spiritual health. Lakini kuna kipengele ambacho jamii haikifahamu vizuri, nacho ni afya ya akili. Na wale wanaofahamu uelewa wao bado ni duni. Sasa magonjwa ya afya ya akili ndo yapo katika makundi sita. Inaweza ikawa ni magonjwa ya mood au hisia. Mtu akawa na hisia zipo juu sana au hisia zipo chini sana. Sasa hilo ni tatizo. Ugonjwa wangu mimi unakaa kwenye kundi la magonjwa ya hisia, mood disorders. Lakini kwa haraka haraka nitaorodhesha nyingine. Tuna psychotic disorders. Haya ni magonjwa ambayo yanaathiri utendaji kazi wa ubongo na jinsi unavyoweza kutafsiri mambo. Na hapa ndipo wengi wanaposikia mgonjwa wa magonjwa ya akili wanamweka katika kundi hilo kwamba fulani kawa ni neno lisilopendeza, lakini akili zimeruka, ni chizi, ni kichaa, yupo milembe na mambo kama hayo. Hawa wanapitia magonjwa yanayoathiri katika uwezo wao wa kung'amua vitu na kutafsiri. Anaweza akawa hajavaa nguo lakini akaona sawa. Ni msibani, anacheka, anafurahi. Kwa hiyo kuna shida hapa. Anaona kamba anasema huyu ni nyoka na anakimbia, anapiga kelele. Kwa hiyo kuna kundi, lakini kuna kipengele cha eating disorders, magonjwa ya ulaji. Mwingine ni mwembamba na hali, na pamoja na kwamba hali chakula.
Ngoja tutarudi Modest.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni tena katika hafla yetu ya msimu wa sikukuu, na leo nipo hapa na Baba Christmas, ana tamko lake la sikukuu.
Nipo hapa mbele yenu kuwataarifu rasmi kuwa msimu huu wa sikukuu nimejivua jukumu la kuwagiftisha Watanzania na shughuli nzima nimewakabidhi Tigo Pesa. Sasa mnastuka nini? Mwaka huu wote Mshua amekuwa anawapa michongo juu ya michongo, mara kusikiliza muziki bure, mara safari ya Katari. Kwa hiyo hawana budi kuendelea, manake wamefanya kazi nzuri sana jamani. Basi swala la ugiftishwaji wa sikukuu mwaka huu ni la Tigo Pesa.
Mchongo wa sikukuu kwa Watanzania umepewa shavu na Mshua Tigo Pesa. Jishindie ndinga mpya ya kishua aina ya Toyota Rush, mamilioni ya pesa na kifurushi cha bidhaa za nyumbani kutoka Hisense. Piga nyota 150 nyota 01 reli na pakua app ya Tigo Pesa ufanye miamala mingi zaidi ya Tigo Pesa.
Sawa, Modest ulikuwa unaendelea bana, karibu sana.
Ndio, nilikuwa ninaeleza makundi ya magonjwa ya akili ili nitakapokuja kueleza ugonjwa unaonisumbua mimi mtu apate mwanga.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tukazungumzia masuala ya magonjwa ya ulaji kwamba mtu anaweza akawa anakula sana au anakula kidogo, tayari ana afya dhaifu lakini anakula kidogo, na akijitazama kwenye kioo anajiona kwamba yeye ni mnene sana, kwa hiyo azidi kupunguza chakula, na akigundua amekula zaidi anajitapisha. Hiyo ni shida, ni tuseme sasa akili yake inashindwa kutafsiri mambo vizuri na kuona kwamba kuna shida, kwa hiyo either ni ile zaidi au ni ile kidogo. Ameelezwa kwamba aache kula vyakula ambavyo sio rafiki kwa afya yake, lakini anaendelea kula. Kwa hiyo tuna kundi hilo pia, lakini tuna mengine ni magonjwa ya wajihi, personality disorders. Umewahi kukuta mtu ambaye yani ni fujo tu, yani yeye ni boss of sin, lakini wafanyakazi wanapata wakati mgumu kuishi naye. Anaweza, lakini baada ya kupitia katika tathmini za madaktari kuonekana kwamba ana ugonjwa fulani wa afya ya akili. Na mwisho kabisa nitazungumzia kundi la ni tuachane nalo kwa sababu limetoka kidogo, lakini tuje kwangu sasa.
Okay.
Major depressive disorder au sonona ni neno ambalo baadhi wanalifahamu, wengine wanasema kisonono. Hapana, sio kisonono, ni sonona. Ni category ya mood disorders ambapo kuna magonjwa mengine kama magonjwa ya hisia mseto, bipolar disorder, lakini nimekumbuka ile ilikuwa ni magonjwa ya wasiwasi, anxiety disorders.
Wasiwasi.
Mtu ni mwoga au akishika kitabu anatamani kujua kinaishaje, hatulii. Yote ni magonjwa, na kwa sababu hiyo mimi nipo kwenye major depressive disorder. Sasa major depressive disorder labda tutazame kwamba dalili zake ni nini ili msikilizaji kutokea kusikiliza hapa aweze kuona anaweza kufanya nini ili kupata msaada wa kitabibu. Kwanza naomba kuweka hili sawa. Dalili zangu sio torati, ni mwongozo tu. Mwingine anaweza akawa na dalili tofauti kidogo, lakini kadiri ya DSM-5 ambayo tulitoka kuitazama, tutahitimisha kama ni tabibu kwamba huyu ana shida ya depression, hasa major depressive disorder, kama anapitia huzuni sana, moja, na mbili, kama anakosa furaha katika mambo ambayo kwa kawaida wakiyafanya anamfurahisha kwa muda mrefu, walau wiki mbili.
na kuendelea. Sio leo ujisikii vizuri, yani sina mood, unasema nina depression. Hapana, sio kweli, wewe unasonona. Lakini kama unahisi hali ya kuwa chini kwa muda mrefu, basi na ni endelevu, wewe unahitaji kuona madaktari kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Lakini ukiacha hayo mawili, panatakiwa pia kuwa na dalili nyingine za ziada takriban 3 au 4 ambazo zimeambatana. Kuna mwingine ambaye ana shida ya hasira, mwingine anakosa motisha, mwingine anahisi maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili. Lakini dalili kubwa ambayo ninaweza kuizungumza hapa ni ile kukosa hamasa. Unajua hata kwa mfano mimi ni mpenzi sana kusoma vitabu na kufuatilia maarifa, documentaries na kadhalika. Lakini inapotokea kwamba nina hali hiyo, sina morali kabisa hata kusoma vitabu. Hata ungeleta movie, mpira, game, siwezi kucheza, yani naona havina hamasa yoyote. Kwa wanafamilia unakuta hata akiwa na mwenzi wake hata ni kumchum, akimbusu, anafanya nini huyu? Yani anashangaa, ni hakuna ile hamasa.
Anashangaa yani.
Kwa hiyo hiyo ni shida. Lakini swala la huzuni naomba hapa kuliweka sawa. Isije kuna Kiswahili kinakuwa na shida kidogo, lakini kwa Kiingereza tuna being depressed and being sad or unhappy. Jamani, ni vitu vitatu au viwili tofauti.
Vitu vitatu tofauti.
Kuwa na huzuni sio depression. Unaweza ukawa una kwa sababu moja kuu tofauti yake, unakuwa sad au unhappy na unafahamu chanzo chake kwamba ninajihisi hivi kwa sababu fulani kanikera au kanitukana, ndio maana sina furaha, nimenyimwa kitu fulani, ndio maana sina furaha. Lakini inapokuja depression, kwa kiasi kikubwa hujui hata sababu ya kwa nini unapata depression. Unajihisi tu hauko sawa na una huzuni kubwa. Na huzuni ni ya kiasi gani? Naita huzuni kuu kwa sababu kama umewahi kupata msiba kama Mustapha au kuachwa na, nilisikia unaongea na dada Sofia na mpenzi, yale maumivu zidisha mara 5.
Na mpenzi No. Una data.
Ninarudia, ninaweza kulisema hivyo kwa sababu ninapitia hali hiyo ya ugonjwa. Hapa ninapoongea niko sawa, nipo sawa, na kadiri ya grafu zangu ambazo nimezichora leo nipo kwenye positive 20, kwa hiyo tuseme ni kama level ya 3, level ziko 5, kwa hiyo niko kama 3 ya 5, kwa hiyo niko sawa. Ukinikuta niko chini ya 0, siwezi hata, kwanza nisingeweza hata kuja hapa kwenye kipindi, siwezi kutoka kitandani. Kwa hiyo unakuta mtu yupo kitandani, hawezi kupokea simu, hawezi kupiga simu, hawezi kupiga mswaki, hawezi kulala. Pengine akilala analala sana, hawezi kula, au akila anakula sana.
Hawezi kula.
Kwa hiyo majukumu ya kawaida yanakuwa magumu kuyatekeleza. Na wakati fulani msipoelewa jinsi ya kumsaidia mgonjwa wa aina hii, mnaweza kubaki mnasema, fulani mvivu, fulani anajitenga, ni antisocial, lakini hapana, kumbe ni hali ya ugonjwa anayopitia.
Au utasikia wanaenda mbali zaidi, siku hizi anajisikia kwa sababu kapata kazi sehemu fulani.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ninayopitia mimi, lakini kwa sababu ya niliyokutana nayo katika safari yangu ya masomo na maisha ya watu kuwa na uelewa duni kuhusu magonjwa ya akili, nikaamua nilipomaliza masomo yangu ya chuo mwaka jana kusajili taasisi kwa ajili ya kuelimisha jamii, na tutakuja sehemu kama hizi na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ilifika wakati nakosekana labda chuoni mwezi mzima, halafu nikirudi waadhiri wangu wanasema, Modest, ulikuwa wapi? Sikukuona. Nasema nilikuwa nimelazwa. Shida nini? Depression. Ndio kitu gani hicho? Nawaambia ni ugonjwa wa akili.
Anashangaa yani.
Ndio, ugonjwa wa akili. Akili zizidi mpaka zikaruka. Naambia hapana, sio hivyo daktari. Maana tunawaita labda lecturers au kama wana PhD ni doctors. Kwa sababu sio hivyo daktari. Ni nini sasa? Inabidi kuanza kumuelimisha. Nikatafakari kwamba kama mtu mwenye kiwango hiki cha elimu anapata wakati mgumu kuelewa, je, mwenzangu na mie itakuwaje? Kwa nikaona kuna haja kuelimisha jamii, kwa sababu ni kweli ugonjwa huu upo. Tunaona kesi za watu kukatisha uhai, tunaona matukio ya kikatili yakiendelea, tunaona watu wakitenda vitu ambavyo havieleweki, tunaona wengine wakilalamika, wanaona vitu ambavyo wewe ukitazama huvioni na unakimbilia kumpeleka kwa mganga wa kienyeji au kwenye makanisa ya kiroho, lakini kumbe ilitakiwa apate msaada wa kitabibu. Hapa ninaomba jamani, ninaomba radhi kwa viongozi wa kiroho na wale walezi wangu wa kiroho. Jamani, magonjwa ya afya ya akili yapo. Magonjwa ya akili yapo. Kuna magonjwa ya kiroho, siwezi kuyasema ni mambo ya kiroho zaidi, lakini mimi kama mhanga wa magonjwa haya ninafahamu yapo na nimeona wengine wanaopitia hili. Kwa hiyo nafikiri hii imewapa mwanga wanaotusikiliza na kututazama kwamba ni nini maana ya magonjwa, na yanawapata watu karibia wote. Yanawapata watu karibia wote.
Modest, katika hilo ambalo umesema umekuwa ukilipitia, na huwa linakupata baada au kwa kipindi gani, na linakupa ishara gani kabla ya kuingia katika hali hiyo?
Okay. Nashukuru. Huwa linanipata kwa kipindi gani? Mimi ya kwangu haitabiriki kwa sababu sio seasonal. Kuna wale ambao wanapitia aina ya depression ambayo ni seasonal, kwamba baada ya muda fulani anapitia hali hiyo.
Ndio maana utasikia mwezi mchanga huu, yani watu wana kauli za namna hiyo, sijui mwezi mchanga huyu, sijui sasa hivi ndo wakati wake huyo, ikishafika wakati huu bwana, shikiki huyo kamba tu.
Kuna maneno ya namna hiyo tunayasikia kwenye jamii zetu.
Ndio.
Ulikuwa unaendelea?
Lakini kwangu mimi huwa hakuna pattern sahihi. Mfano siku 2-3 zilizopita, kwa ukiacha jana, juzi na mtondo, nilikuwa chini sana. Na kabla ya hapo nilikuwa niko vizuri, ninaweza kufanya mambo yangu vizuri sana, lakini ikatokea kwamba ninahisi sina morali ya yani vitu vidogo vidogo, kuamka ukapiga mswaki, ukaoga, ukatazama orodha yangu ya vitu ninavyotakiwa kuvifanya leo ni nini, ni ABCD. Kwa hiyo nianze na hiki, unashindwa. Kuomba msaada kwamba sasa sijihisi vizuri kama mimi ambaye bado ninakaa mwenyewe, kwamba sasa nimpigie rafiki yangu simu nimwambie hebu naomba uje unipe company au nitoke hatua moja kwenda nyingine, inakuwa ni pagumu. Hata ukiongea na daktari, kwa sababu nimekuwa na ukaribu sana na hospitali ya taifa ya Muhimbili, kitengo cha psychiatry, na wamekuwa wa msaada sana, na ndio maana hata dada Sofia leo hii tunaye amekuwa mtu wa karibu sana katika safari yangu, kwa sababu nimekuwa na shida hii kwa miaka 15 sasa.
Wow, miaka 15.
Miaka 15. Kwa hiyo ni
Na wanaofahamu hii zaidi ni jamii yako tu au hata kazini na marafiki?
wanaofahamu ni watu wachache sana. Huwa sifunguki kulieleza hili kwa sababu ya mtazamo atakaokuwa nao watu.
Oh. Oh. Mtazamo sawa na kuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Na hili ni baya sana, mtaalam Da Sofia.
Kabisa. Ya issue ya unyanyapaa lakini unyanyapaa hatupendi sana kuwalaumu Watanzania na watu wengine, ni kwa sababu ya kukosa uelewa. Kwa hiyo mtu anapokosa uelewa anabaki na dhana ile anayoifahamu yeye. Kwa sababu kama ambavyo amezungumza Modest kwamba ugonjwa wa akili unampata mtu yeyote. Sasa kwenye jamii huwa inajulikana kwamba mgonjwa wa akili ni mtu fulani hivi. Yaani kuna presentation, mfano hata wewe hapa sasa hivi nikikwambia yule bwana ana ugonjwa wa akili, yaani katika hali ya kawaida utamchukua, utamwacha na manywele marefu machafu na makucha marefu machafu, atakuwa anakula uchafu, amebeba furushi baya, anatembea na kaptula imetoboka mbele na hajali na hajavaa viatu, ndo akili yako haraka haraka inakokimbilia kufikiri.
Anakula vitu vichafu.
Au nikisema huyu ni mgonjwa wa akili, utawaza tu ni mtu ambaye amekaa mahali nzi wanamng'onga, hata hawezi kutingisha mkono na kufanya hivi na kufukuza nzi, amekaa jalalani. Moja kwa moja ndo jamii jinsi ambavyo inaelewa. Kwa hiyo kwa jamii muda mwingi huwa hatupendi kuilaumu, ila huwa tunapenda kujilaumu sisi wataalamu kwa sababu hatujatoa elimu ya kutosha. Personally huwa naona hivyo, huwa najitahidi sana. Mimi nimeshafanya uelimishaji wa kutosha kwenye media na sehemu nyingi, lakini bado najua sijafikia jamii ya kutosha, yani vya kutosha. Lakini na wataalamu wengine wameshafanya. Kwa mfano Hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na taasisi nyingine za afya ya akili wamefanya uelimishaji wa kutosha, lakini bado uelewa ni mdogo. Na hata katika hawa ambao tumewaelewesha bado wameelewa hiki, hiki hawajaelewa. Kwa sasa when it comes to issue kama hii, mtu akishasema tu mimi nina ugonjwa wa akili, anakuwa watu kwenye akili yake wanaanza kukaa naye mguu mmoja, yani mtu anakaa kama amekaa upande hivi kwamba huyu anytime anaweza akabadilika.
Atafanya chochote.
Na wanafikiri, nafikiri Elton ameelezea vizuri sana hizo mental disorders au hayo magonjwa ya akili ameyachanganua, haya changamoto za hizo psychotic disorder hizo ambazo zinamfanya mtu anakuwa labda either na vurugu, anakuwa na hasira, anakuwa mkali, anashindwa kutafsiri mambo katika uelewa, katika namna ya kawaida, lakini ameeleza changamoto za kihisia, hisia mseto na hizo za wasiwasi na kila kitu. Sasa watu wengi wanafahamu kwamba mgonjwa wa akili ukiwa naye ukae attention, kwa sababu muda wote anaweza akageuka akakufanyia jambo la kutisha au akakupiga au akakufanyaje. Lakini kwa mfano Modest mimi namfahamu, naweza nikaongozana naye hapa nikaenda naye sehemu yoyote, naweza hata kuishi naye hata nyumbani kwangu, na kwa sababu nafahamu aina ya ugonjwa alionao Modest hauna madhara yoyote kwa binadamu. Sasa jamii inashindwa kuelewa. Je, jamii inaweza ikaelewa haraka haraka kwamba Modest huu ugonjwa alionao ni wa akili, ni wa kawaida na hawezi kuwa na shida yoyote kwa jamii inayomzunguka. Lakini hata wale ambao wanafanya zile vurugu, sio muda wote wanafanya hizo vurugu kwa sababu ya ugonjwa wa akili. Na hata wale ambao wanafanya vurugu kwa sababu ya ugonjwa wa akili, sio kwamba ni watu wa kuwatenga au kuwanyanyapaa, kwa sababu matibabu yapo. Kwa mfano mtu anapotibiwa, anapopewa tiba, anarudi anakuwa mtu wa kawaida. Kwa hospitali ya Taifa Muhimbili na hospitali nyingine nyingi, wako wateja, I mean wa clients, wako wagonjwa ambao wanatibiwa pale na ni maafisa wa taasisi kubwa unazozifahamu, kubwa nzuri za muhimu, viongozi wa serikali, viongozi, walimu wa sekondari, walimu wa shule za msingi, madaktari wengine wa ndani ya hospitali hapo hapo na kadhalika, na watumishi wengi wa umma na wa taasisi binafsi. Akipita hapo na gari yake kapita pale, lakini Kliniki anakuja, anachukua dawa za ugonjwa wa akili. Tena wakati mwingine ugonjwa wake huyu wa dawa anazochukua ugonjwa wake huu ni ule wa zile vurugu, psychotic, anapataga zile psychotic disorders kulingana na aina ya ugonjwa alionao. Lakini kwa sababu amezingatia matibabu, amekuwa mtu wa kawaida, anatuletea sisi kadi ya mwaliko kwenye harusi, tunaenda, amepata mchumba, tunapiga na vigelegele, tunashangilia na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Sasa jamii haielewi, jamii inawaza tu mgonjwa wa akili kwa sababu ya kukosa uelewa. Kwa hiyo inapokuja issue ya mtu kujizungumzia kwamba mimi ni mgonjwa wa akili, nafikiri wewe labda unaweza ukawa sasa balozi mzuri, yani kwamba umemwona Elton Modest hapa, umesikia maarifa alionayo, lakini Modest ni muhanga.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini Modest kuna muda anakwambia sio kwamba ni mhanga labda wa miaka 20 iliyopita, amekwambia 2 days ago, siku 2 zilizopita hakuwa sawa, siku 3 zilizopita hakuwa sawa.
Na niligundua hilo kwa sababu Modest huwa tunazungumza, lakini siku mbili hizi tatu alikuwa kimya.
Haujampata.
Sikumpata na tuliahidiana tuzungumze Alhamis.
Sawa sawa.
Sikumpata. Na mimi kwa sababu for the first time nilimuona Modest na nilizungumza naye.
Basi
Mungu amejalia kidogo tunaweza tukaonana kwa mara ya kwanza hivi, alafu nikapata picha ya wewe ni mtu wa namna gani.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyoona ule ukimya Modest sikumsumbua.
Yeah.
Nilijipa moyo kwamba pengine
Kwamba huenda kuna kitu anapitia.
au ana dharura tu nyingine ya kibinadamu, lakini akilini mwangu nasema kuna Modest ambaye ni lazima nijue nawasiliana naye kwa namna salama.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sasa jamii ikipata uelewa wa type hiyo, mfano, yani jamii ikielewa namna hiyo, ni jambo zuri kwa sababu hatujui Modest amepoteza marafiki wangapi, hatujui Modest amepoteza hata kazi, huenda amekosa. Kwa sababu we imagine siku ambayo unatakiwa uende kwenye interview ndo unaamka huko vile.
Umekosa kazi.
Au siku ambayo ulikuwa una appointment za kibiashara, kwa sisi wengine ambao tunafanyaga na vibiashara biashara.
Ndege imekuacha hapo.
Umeelewa sijui?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo jamii ifike point iwe na uelewa kwamba hajaweza kuhudhuria darasa leo mwanafunzi wangu kwa sababu hayuko sawa. Nimekwambia mimi ni mhadhiri na nafundisha madarasa ya wanafunzi wa uuguzi. Lakini ninapokuwa darasani, ninapolifundisha darasa langu, huwa nawaangalia kwa macho zaidi ya haya ninayowaangalia. Nawafundisha wanafunzi, lakini kuna mtu nikimuona labda anasinzia au nikimuona mtu yuko mbali, sikimbili kusema hebu toka nje, hebu kwa nini unalala?
Nafikiri tuwe na sehemu ya pili kwa sababu ya muktadha huu na kwa umuhimu wa jambo hili.
Yeah.
Elimu hii bado ni pana sana na nagundua zaidi kadri unavyozidi kuongea mtaalam na kaka Modest, yani kuna vitu sisi tumekuwa navyo miaka nenda miaka rudi bila kuelewa, bila kuwa na hii elimu. Leo hii tunalaumiana wenyewe kwa wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa mfano, mimi nikisikia mtu anasema huyo ndo tabia zetu hizo, ndo Waswahili, yani tabia za Kiswahili. Yani linafanyika jambo ambalo pengine tunalichukulia si la kawaida au ni la kawaida au vipi, lakini sasa ndio kawaida yetu sisi Waswahili, yani huyo Mswahili. Lakini ukilitazama kitaalamu kuna kitu.
Kuna kitu.
Kwa mfano mtu kashindwa kuamka asubuhi mapema na nini na nini, ndio tabia zetu Waswahili, unaambiwa uje saa 2 unakuja saa 4. Nafikiri tumeshakutana na vitu kama hivi. Lakini kumbe kuna mtu ana matatizo hayo au kuna shida nyingine ambayo hajaigundua.
Yes. Exactly. Sawa kabisa.
Kwa hiyo niombe kwa sababu ya kumalizia, muda umetuishia, nakupa second kaka Modest uzungumze kidogo, alafu niombe kama itawezekana wiki ijayo panapo majaliwa tutaanza mapema ili yale ambayo tuliyafukia kwa maana ya hatukuyatoa nje tuyaongee kwa faida ya Watanzania.
Okay.
Tafadhali mhadhiri. Kaka Modest tumalizie, alafu kidogo naye.
Okay, nashukuru sana kwa Mustapha. Ninamalizia kwa kujaribu kuwaeleza watazamaji tumetazama nini na tumebaki na kiporo gani ili wasisahau tulikoanzia. Tumetazama nini maana ya magonjwa ya akili na tukatazama nini maana ya afya ya akili kwa upana wake, lakini tukatazama dalili za magonjwa ya akili na mifano yake michache. Ila kuna vitu hatukuvitazama. Hatukutazama juu ya matibabu ya magonjwa ya akili, lakini hatukutazama pia nini chanzo halisi na hasa cha magonjwa ya akili.
Yeah, kabisa.
Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana tuje kulieleza.
Naomba tuweke kiporo na Mwenyezi Mungu akatujalia uzima tuweke sawa. Mimi nimeona na naendelea kuona inafika wakati mtu anazungumza mwenyewe tu, yuko sasa unamtazama vipi? Mambo ndio hayo. Naomba niwashukuru sana. Tumekula dakika 5, lakini panapo majaliwa tutaanza mapema ili kwa faida ya Watanzania sote.
Asante sana.
Amezungumza mawili tuliyoyaacha, tutajaribu kuyazungumza tuyabane, alafu turuhusu hata maswali pengine, kwa sababu tunajua Watanzania wana mambo mengi sana.
Alafu tuone kaka Modest kwa kupitia utaratibu aliokuwa nao anawasaidiaje, atatusaidiaje na sisi ambao tunahitaji, na Muhimbili kadhalika mnatusaidiaje zaidi.
Sawa.
Basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha haya, mimi naitwa Mustapha Musa, nimshukuru sana mhadhiri dada Sophia, lakini pia kaka Modest, mwalimu na mwandishi wa vitabu. Kwa niaba ya DJ Luck na transmission kule matangazo, wewe pia ambaye umetufuatilia, panapo majaliwa wiki ijayo. Asante na uwe na Jumamosi njema.